Na mtazamaji kwenye kipindi Safu ya Biashara, na kwa wale ambao wanaingia kwa sasa, tunazungumzia mada yetu ambayo ni uongozi na pengine kunradhi, usimamizi na uongozi wa biashara za kisasa. Na hapo awali tumeweza kuona kwamba kuna tofauti ambayo imeweza kutokea tukilinganisha biashara za awali na biashara za kisasa. Na katika kipindi tunaye mtaalamu wa masuala ya biashara na uchumi ambaye ni Henry Ndegwa, na niweze kukukumbusha tena ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Presbyterian University of East Africa. Karibu tena kwenye kipindi.
Asante.
Na mtazamaji, zungumza nasi au tangamana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Faraja TV Kenya Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703 339959. Ukiwa una lolote kuhusiana na biashara ya kisasa, tuzungumzie kupitia njia ambazo nimeweza kukueleza na mtaalamu wetu ataweza kuyaangazia na ukaweza kupata faraja. Kumbuka tunatafuta faraja. Tumekuwa katika dhiki kwa muda mrefu kuhusiana na masuala ya usimamizi na uongozi wa biashara ya kisasa, na Bwana Ndegwa anatusaidia kupata hiyo faraja.
Mhm.
Bwana Ndegwa, umetusaidia tukaweza kujua ni kwa njia zipi ambazo tutakaweza kupata ujumbe kuhusiana na usimamizi na uongozi.
Mhm. Mm.
Ningependa tukaweza kuingia katika mada yenyewe.
Mhm.
Huwa tunasema elephant in the house.
Mm.
Na elephant in the house ama ndovu kwenye nyumba, sasa ni kuhusiana na ni njia zipi za uongozi na usimamizi ambazo mtazamaji au mwanabiashara wetu atakaye pengine zihusisha kuendesha biashara yake.
Mhm. Mhm.
Naam.
So kuna jambo moja, yule mwanabiashara wakati anaangazia kukuwa na ile biashara yenye ita flourish ama ile biashara itaweza kunawili, tunasemaga kuna mambo fulani fulani anastahili kuyazingatia.
Kunawiri.
Nambari ya kwanza, lazima akuwe yeye ni ako na ule uongozi ile tunaitaka charismatic, ile uongozi ya charismatic, ile ya kwamba mimi nikiwa kama mwekezaji wa biashara naweza nikasikiza kila mtu yoyote, naweza nikaweza kusikiza malalamishi ya wale watu, naweza nikaweza kuact ama naweza pengine yale matakwa yenye wana ama yale malalamishi yenye wafanyikazi wanaweza kuyaleta, ama wale
Wateja.
wachuuzi ama wale customers wenye wanakuja katika ile biashara, yale malalamishi yote niko open ama niko na ule muda naweza zingatia yale mambo yote na kuiangalia kwa upana na kuleta ile tunaitanga kuleta ile solution.
Aha.
Kitu ya pili tunasema apart from kukua.
Bwana Ndegwa, kabla hujaenda kwa jambo la pili, umezungumzia, ningependa tukaweza kumpeleka mtazamaji tu kwa mwendo ambao si wa upesi sana, hata kama najua muda, hatuna muda wote.
Naam.
Umezungumzia kuhusiana na charismatic na umeweza kusema lazima wewe uwe ni kiongozi ambaye wafanyikazi wako ama wateja wako watakuletea masaibu ama masuala ambayo yanaendelea, na uwe ni mtu ambaye ni wa kupatiana jawabu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo nafikiri kwamba uongozi bora ni uongozi ambao zile changamoto ambazo zinaletwa ama masaibu yale ambayo yanaletwa ni ule ambao tunapata jawabu ama suluhisho ya zile changamoto, sio?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Naam, hilo ni venye umelizungumzia ni ukweli kabisa, ni ya kwamba
Hiyo ni charismatic.
ile ni charismatic ya kwamba unaweza kwa kile unajua ile tunaongelelea hapa hivi, tuko katika dhiki na tunataka tuende kwa mwendo mmoja mpaka tupate ile faraja, na ili tupate ile faraja, mimi nikiwa mmoja wa yule dereva mwenye anaongoza hii kikosi yote, lazima nikuwe yule mtu mwenye nitapeana sikio langu kwa kila mtu mwenye ako katika ile idara na nikaweza kuwasikiza.
Naam. Faraja kweli. Naam.
Then after kuwasikiza, lazima pia tujadiliane ni jinsi gani tutaweza kufikia jambo fulani na tutaweka mikakati gani mpaka tuweze kuhakikisha ya kwamba kitu fulani kimefanyika.
Kupata. Aha.
Hiyo ndio tulikuwa tunasema number one, lazima yule mwekezaji ama mwanabiashara akuwe very charismatic.
Ah. Mhm. Mhm.
Anaweza na ako even open kwa criticism yoyote, na akichukulia kitu yoyote weza kutoka kwa wafanyikazi wenye wanafanya pale ama wale customers wake wenye wanakuja pale hivi, anaweza kuchukulia ile kitu kwa njia ambayo ni nzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kitu ya pili, tunasema ya kwamba uongozi bora katika biashara lazima ukuwe mtu mwenye ako na ule mwanga ama ile transparency.
Mhm. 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 Mhm.
Tunasemaga ile transparency, uwazi.
Wazi. Mhm.
Hilo ndio jina nilikuwa natafuta, ile uwazi.
Mhm.
Na uwazi tunasema ni ya kwamba biashara yoyote ukitaka ifaulu ama inawiri, mambo ya unajua, kuna ile watu wanasemaga wajaribu kupitia zile chochoro chochoro.
Mhm. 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 Mhm.
Unajua ukipitia chochoro chochoro katika biashara leo utafaulu, lakini kesho utakwama. So huwa tunasema ya kwamba ule mwanga ama kuenda kwa wazi, kuwa wazi kwa wafanyikazi na pia kwa biashara yako na kwa zile vitu zenye ziko katika ile biashara ni kitu ya muhimu zaidi, na pia itaonyesha kwamba ile biashara itaweza kunawiri na hata ile tunasemaga ile growth rate yake itaweza kuonekana vyema.
Mhm. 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 Ah, kuwa wazi. Aha. Mhm. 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 Mhm.
Jambo la tatu, lazima tunasema ile tunafanya kazi kwa umoja, ile tunaitaga we work as a team, ile teamwork.
Mhm. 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 Aha.
Ni kwa sababu mimi nikiwa yule dereva, ni mimi naongoza wale watu na sina ile ushirikiano, hatushirikiani na wale watu, so itafikia ya kwamba mimi ndiye jenerali, ndiye naongoza hiki kikosi pale hivi.
Mhm. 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 Aha.
Imefika mahali nimekosa kupeana mwongozo ulio bora.
Mhm.
So wale watu wataanza, ule ataanza kwenda na njia zake, yule mwingine ataanza kwenda na njia zake.
Mhm.
So tunasemaga ya kwamba ile kuwork tukiwa kitu kimoja huwa pia inachangia sana katika expansion ya business na vitu zingine.
Mhm. Mhm. Pengine Bwana Ndegwa, unafikiri kwamba ama kulingana na mtazamo wako ama kulingana na tajriba ambayo uko nayo katika biashara, unafikiri kwamba viongozi wengi ama wenye biashara wamekosa ule umoja na wafanyikazi wao?
Yes.
Unafikiri kwamba kuna kitu kama hicho kinaendelea? Pengine unapata kwa mfano, uliniambia kwamba wewe ni mwanabiashara, unamiliki biashara kadhaa. Unaona kwamba wewe na wafanyikazi wako hamko kitu kimoja. Wewe unaenda njia yako na wafanyikazi wako wanaenda kwa njia zao wenyewe. Unafikiri kitu kama hicho kinatokea ama kinaendelea katika biashara nyingi?
Actually hiyo kitu inaendelea katika biashara mingi.
Mhm.
Kuna ile kutofahamiana ama kutofahamiana kwa mwajiri na mwenye ameajiriwa pale hivi.
Mhm. Mhm.
Unakuta wale watu hawaongei kwa lugha moja.
Mhm. Mhm.
Yule bosi ana yule mwekezaji pale hivi, kuna yale masharti zenye yako nayo.
Mhm. Mhm.
Hajapatia wale wafanyikazi wengine ile space na wao waweze kutoa yale yenye wako nayo na yenye inaweza ikasaidia organization.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unakuta wanakuwa limited ama wanadunishwa, wacha tu niseme yule ambaye anaongoza anawadunisha, anaona ya kwamba nyinyi tu ni wafanyikazi, hakuna mada yoyote ambayo mnaweza changia katika hii biashara kuinuka ama hii biashara kunawiri.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm. Mhm.
So atakapo wale wafanyikazi wenye walikuwa pale hivi walikuwa pengine na kitu fulani wangeweza kuleta katika kuongelelea pale hivi, lakini hawajapatiwa hiyo nafasi, ile nafasi haimo kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unakuta ni kwa sababu ya lile jambo, kama ni ile biashara unakuta kidogo kidogo imeanza kufifia, imeanza kufifia kwa sababu yule mwenye alikuwa pale na mwenye alikuwa anaongoza hakuwapatia ile space.
Mhm. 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 Naam.
So tunasema ya kwamba working as a team ni kitu inakuwa ya muhimu zaidi.
Aha. Mhm.
Usipo work as a team, wewe tu ujue ile biashara yenye unaendelea kuifanya ni kwa muda tu mchache, ile biashara uweze kuona imeanza kuenda segemnege.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Alafu kwa hivyo tuseme kwamba baadhi ya njia ambazo ni thabiti ambazo ungependa kumwambia mtazamaji wetu ni kuhusiana na ile ya kwanza, huwe ni mtu wa kupatia suluhu, teamwork na pengine transparency. Pengine Katika kiwango ama katika majira haya ambayo ni ya biashara za kisasa, unafikiri hizo ni njia ambazo ni thabiti kabisa kwa biashara ikaweze kunawiri, tukizingatia mambo na usimamizi na uongozi?
Of course.